Kuelekea mwishoni mwa ligi ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia ligi nyingi barani Afrika na duniani kote. Sasa ni wakati wa usajili. Tunakwenda kuangazia usajili na hapa tunakwenda kuangazia klabu ya Simba ama wekundu wa Msimbazi. Kuna taarifa zinasema kuwa Wanilo Coulibaly asaini Msimbazi. Huko Msimbazi mambo yamenoga. Simba imemsainisha beki wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast Wanilo Coulibaly baada ya kitasa hicho kufanya vizuri katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika na timu yake kukwamia hatua ya nusu fainali ikifungwa na USM Alger ya nchini Nigeria ambayo imecheza na Dar es Salaam Afrika katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, lakini pia na kuchukua kombe hilo. Coulibaly pia anamudu kucheza kama beki wa pembeni wa kulia na kushoto sambamba na eneo la kiungo mkabaji, hivyo unaswa kwake kutaibeba Simba ambayo imekuwa ikihangaika kutafuta beki wa nafasi hiyo kwa muda mrefu sasa. Coulibaly huyo tayari rasmi amejiunga na wekundu wa Msimbazi. Hizi ni tetesi kutoka hapa Real Media, na pia usiendelee kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kuhusiana na taarifa mbalimbali za michezo hapa Tanzania, lakini pia habari kutoka Afrika, kila pembe ya Afrika, lakini pembe ya dunia. Hiyo ni habari ya leo kuhusiana na Coulibaly, mchezaji huyu raia nchini Ivory Coast, lakini akipiga katika klabu ya ASEC Mimosas. Nafikiri mnafahamu klabu hii imekuwa klabu bora kabisa, imecheza michuano ya shirikisho msimu huu, lakini pia msimu uliopita, na ikiwa na nyota kadhaa kama vile Aziz Ki ambaye yeye ameweza kusajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa sasa sisi kama Real Media hatuna cha ziada, tukutakia siku njema na uwe na wakati mzuri zaidi, na pia usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii, lakini pia kusubscribe channel hii ya Real Media. Na hizo ni tetesi kwa siku ya leo. Bye bye.